Siri ni jambo ambalo lipo lakini bado halijafunuliwa. Ndio maana maandiko anasema tulijualo twalinena na tusilolijua hatuwezi kulinena. Kwa sababu gani? Hatulifahamu. Ukinena kitu usichokijua utakosea, lakini ukizungumza unachokijua hautakosea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tuko katika siri inayotenda miujiza. Tutasoma Waebrania 11, Waebrania 11 mstari wa kwanza hadi wa tano. Karibu kwa msomaji, tukiwa tumekaa tu. Karibu.
Tasoma kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Ndio.
Waebrania 11 mstari wa kwanza. Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Mstari wa pili.
Ndio.
Maana kwa hiyo wazee wetu walishuhudiwa. Mstari wa tatu.
Ndio.
Kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kuwa vitu vilivyo dhahiri. Mstari wa 4.
Nasemaje?
Kwa imani Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini. Kwa hiyo alishuhudiwa kuwa ana haki, Mungu akazishuhudia sadaka zake.
Ndio.
Na kwa hiyo japokuwa amekufa angali akinena.
Amen.
Amen.
Tunaweza kumshangilia Bwana Yesu. Basi imani ni kuwa na uhakika ya mambo yatarajiwayo, tena ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Ni kwamba imani inakufanya uwe na uhakika wa mambo yatarajiwayo, na ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kwamba maisha ya mwanadamu ili yawe na matumaini kwa ajili ya yale yajayo, lazima ndani ya maisha pawepo imani. Maana imani ni nguvu peke yake inaweza kukupa uhakika wa mambo yatarajiwa. Una ndoto, una maono, una vitu umeviplani ili uweze kuvifanikisha, ni imani. Umekuwa ukiomba Mungu akufikishe kwa level fulani kimaisha, kimahusiano, huwezi kufika bila imani. Ina maana chochote kilichoko mbele ya maisha yako, chochote unachokihitaji katika maisha yako ambacho haujakuwa ama ambacho hauna mpaka sasa, ili uweze kukifikia na kukiishi, lazima imani. Maana anasema ni uhakika. Unajua imani ni insurance. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni uhakika wa yale yatarajiwayo. Ni kwamba unaweza kuwa uko hapa lakini kuna vitu unavitarajia kuvifanya, kuna vitu unatarajia kuvianzisha, kuna vitu unatarajia vitokee, kuna jambo unategemea liwe. Sasa ili yale unayoyatarajia, unaofikiria kuianzisha ili yaweze kuwa, ni imani. Ina maana imani ni siri inayoweza kumfanya mwanadamu kuishi yaliyoko mbele kabla hajayafikia. No, imani inaweza anza kukufanya uanze kuwa director wa kampuni somewhere kabla haujaingia kwenye hiyo cheo. Imani inaweza kukufanya uanze kuona una watoto, uanze kuwamiliki watoto kabla watoto hawajaja. Imani inaweza kukufanya uanze kuona picha ya ndoa yako itakavyokuwa kabla ndoa haijatokea. Na Biblia inasema ni kuwa na uhakika, na unapokuwa na uhakika unaanza kuishi.
Sikia, ni mfano tu mdogo kwenye Biblia ambao tumeusoma kila siku. Biblia inasema yule mwanamke aliyekuwa anatokwa na damu alitumia fedha nyingi sana kutafuta uponyaji wake. Alienda kwa waganga, alienda kwa madaktari, alikuwa na appointment nyingi sana na madaktari, iwe na waganga wa kienyeji wengi, lakini hakuweza kupata nini? Uponyaji. Lakini ndani yake ikasikika kwamba kuna mtu, hata kama yule mtu nasikia kelele, nikienda na mimi kugusa pindo la vazi naweza nikapona. Na Biblia inasemaje? Akazania moyoni mwake, nikigusa nitapona. Ni kwamba alianza kuona amepona kabla hajagusa, lakini akasema nikigusa. Sikia, ni kwamba ye aliamini kwamba atakapogusa lile pindo la vazi atapona. Na akajiumbia hilo jambo, na ndipo tunaona alitoka akaenda akajipenyeza penyeza mpaka akaligusa pindo la vazi, na hapo hapo msiba wake ukakwisha, damu zikakauka. Ni kwamba imani aliyokuwa nayo huku kabla hajagusa ndio ilihakikisha uponyaji wake. Ni kwamba kwenda kugusa pindo la vazi ilikuwa ni kwenda kukamilisha kile imani ilichokuwa ikikiongea. Sasa wewe kuna vitu vilivyoko mbele yako, ili uweze kuviishi lazima uwe na imani. Hiyo imani ianze kukupa uhakika wa yale yaliyoko mbele unayoyatarajia, uanze kuyaishi kabla hujayafikia, utaanza kuyaishi. Watu ambao Yesu alikuwa anawaponya, alikuwa anawaambia nenda, imani yako. Lakini huyu mwanamke aliyetokwa na damu amemaliza fedha, uchumi wake umeharibika kwa ajili ya ugonjwa wa kutokwa na damu. Yesu akamwambia nenda, imani yako imekuponya. Mwenyewe aliamini akasema, hata Yesu asiponiongelesha, nikigusa pindo la vazi nitapona. Kuna vitu hapa kabla hata hatujaanza kusikia kutoka kwa Mungu, tukiamini vitatokea, tukianza kuvitengeneza vitatokea. Kuna jambo loko mbele yako, kuna hitaji loko mbele yako, litavaa mwili leo tu. Kwa hiyo nimeelewa kwamba mtu mwenye imani kuna muda hawasubiri watu wamtie moyo, na Biblia inatuambia alipenye, ni kwamba angejiexpose asingeweza kuguza pindo la vazi. Kwanza ni marufuko katika sheria na desturi ya wana wa Israeli. Mwanamke anayetokwa damu alikuwa isogea katikati ya watu. Angejiexpose, sheria zingeanza kutumika, wangemzuia. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana katika Israeli mwanamke anayetokwa damu, mwanamke ambaye yupo kwenye period, alikuwa anajipaka ile rangi nyekundu kwenye mdomo, ili akitembea ajulikane kwamba yupo kwenye period, asiweze kumgusa ama kusalimiana na mtu yeyote. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sasa hivi ile rangi nyekundu imekuwa ni fashion. Ile ilikuwa ni alama inayotumika katika Israeli. Mwanamke ambaye yupo kwenye siku zake, ambaye yuko kwenye period, anatakiwa kupaka hiyo rangi kwenye mdomo, ili hata ukikutana na mimi nisikusalimie, maana nikikusalimia kuna nguvu itafanya nini? Itanitoka. Kuna udhaifu utafanya nini? Utanitoka. Na ndio maana Biblia inasema wakati yule mwanamke alipomaliza mgusa Yesu, Yesu akasemaje? Ni nani amenigusa? Maana nimesikia nguvu zimenitoka. Mitume na wale wanaomzunguka wakamwambia, Bwana, unaona haya makutano yote yanavyokusonga, alafu wasema ni nani amekugusa? Yesu alisikia kuna kitu kimemtoka, kwa sababu kuna mtu anayetokwa na damu. Baada ya kuamini, alienda akagusa na akachukua sehemu ya nguvu ya Yesu ya kunyamazisha msiba wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mtoto wa Mungu, imani ndani yangu, ndani yako ni mtaji wa kuishi mambo ambayo hatujafikia kabla. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe pale ulipo unatakiwa uelewe kwamba wewe ili uitwe Mkristo unatakiwa kuwa na imani.
Unajua gari ili itwe gari ni engine. Gari inaweza ikapendeza kwa nje, engine ikiwa ni mbaya haitaitwa gari. Kwa Mkristo ili aitwe Mkristo lazima awe na imani. Kwa hiyo imani ni engine inaweza kumtoa mtoto wa Mungu sehemu moja kumpeleka sehemu nyingine. Sikia, gari ili iweze kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine lazima pawepo engine itakayoiwezesha kuweka gia kutoka kwenye parking waingie kwenye drive, afu waweze kufanya nini? Kupiga hatua. Sasa mtoto wa Mungu unayemwamini Mungu, ili wewe ufanyike Mkristo, ili maisha yako ya move yatoke kwenye umaskini, yatoke kwenye shida, yatoke kwenye kilio, lazima uwe na imani ambayo ni picha ya injini katika maisha yako, ikusaidie kutoka kwenye matatizo, kutoka kwenye shida, uingie kwenye ushindi wako. Maana Mungu amekuita wewe sio kulia siku zote. Amekuita, Biblia inasema kila muda na wakati wake. Kama kwenye maisha yako palipita kilio, lazima pia papite furaha. Sasa lazima uwe na imani ili ile imani iweze kukutoa kwenye kilio na kukuingiza kwenye furaha, kukuingiza. Hautaishi maisha ya kudharauliwa kila siku. Hiyo sio mpango ya Mungu. Huo sio mpango wa Mungu. Mungu anajua wewe unatakiwa ufike muda fulani uanze kuishi na wewe ushuhuda. Watu wakikuona waone ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe. Na anasema ni bayana, bayana ya mambo yasiyoonekana. Nimejifunza kwamba imani inaviletaga vitu ambavyo havipo kuonekana. Narudia, imani inafanyaga vitu ambavyo havipo viwepo. Niruke kidogo. Biblia inasema katika mstari wa 3 ile 11, kwa imani, unanielewa vizuri, Mungu aliumba ulimwengu kutoka vitu visivyoonekana kuja vitu vinavyoonekana. Ina maana ulimwengu tunaoona haukuwepo, lakini kwa imani Mungu aliumba ulimwengu kutoka vitu visivyoonekana kuja vitu vinavyoonekana. Ni kwamba wewe hujaadiwa kuwa na ndoa nzuri. Kwa imani unaweza ukalifufua ndoa nzuri katika maisha yako. Kwenye familia yenu hapakuwagi ndoa nzuri. Kwa imani unaweza ukasema mimi ndo nitaanzisha generation ya ndoa nzuri katika familia yetu, katika ukoo wetu. Ni kwamba kwa imani, unasikia, huenda haujasoma, lakini kwa imani unaweza kuwa mkuu wa mkoa pia. Kwa imani unaweza kuwa mkuu wa wilaya. Sikia, watu wote ambao wamekaa kwenye viti vya utawala ndivyo walivyosomea sheria. Wote walisomea sheria. Hakuna wafanyabiashara wamekuwa mpaka marais wa nchi. Hakuna watu wana madoctorate ambao hawajasoma hata sheria. Sikia, kuna watu wamesomea sheria lakini hawana hata nafasi ya kuwa wakuu wa mikoa. Lakini mtu from nowhere ni mfanyabiashara anakuja kuwa rais wa nini? Sikia nikwambie, mtoto wa Mungu, imani ndani yako inaenda zalisha miujiza ambayo haitakuja kuzuiliwa na mwanadamu yeyote. Na mtu mwenye imani anapoanza kuingia kwenye muujiza wake, hapanaga uchawi, hapanaga ushirikina, hapanaga mazingaumbwe, hakunaga laana, hakunaga yale maneno anayoongea. Sema watu wanapoanza kuongea ndivyo baraka za Mungu zinavyozidi kutawala. Wapo wanapozidi kuinuka ndivyo baraka zinavyoinuka. Unajua mtu mwenye imani hanaga maadui. Nisikie vizuri. Adui ni yule mtu atakufanyia kitu na hicho kitu kikakuathiri. Hiyo ndo tunaona nguvu ya adui. Sasa wale wanaoinuka huwa hawaathiri maisha yake, bali wanamfanya awe na kasi ya kuendelea kumtafuta nani? Haujanielewa sana. Ni kwamba imani inaweza ikanyamazisha nini? Sikia, wakati Balaki anamwajiri Balaamu aje awalaani Israeli. Sikia, ni kwamba Balaamu kukubaliana na Balaki kuja kulaani Israeli, Balaamu naye alikubali kuwa adui wa Israeli. Lakini alipoanza kulaani, neno la Mungu linasemaje? Akasema, Balaki amenitoa Aramu kuja kuwalaani Israeli, Lakini sasa mimi nitamlaanije mtu ambaye Mungu hajamlaani? Nitamlaanije mtu ambaye Mungu amemubariki? Biblia inasema Balaamu akaanza kubariki. Balaamu akaanza kutoa baraka, akaanza kuzungumzia ukuu wa Mungu ulio katikati ya Israeli. Ni kitu gani kilichosababisha? Sababu Israeli walisimama kwa imani, wakatembea na imani. Maadui walipoanza kutokea, walichanganyikiwa wenyewe kwa wenyewe. Sikia, simama kuwa na imani mpaka pale adui atakapoinuka aanze kuyapata maono kwa ajili yako. Kuna siku utakaa umelala tu, watu wataanza kuona vision zako, wataanza kuyapata mpaka watakemea, kwa nini nimeone fulana na kuwa tajiri? Kwa nini nimeone fulana naenda China? Wataota kwa sababu wewe ni mtu mwenye imani. Rapa papa. Unajua mtu atajiandaa kuja kupigana na wewe, afu kwenye ndoto ataota wewe ni kiongozi wake. Sasa sijui kwamba atapiganaje tena na wewe. Unajua tuwe na imani kiasi kwamba akitokea adui yeyote aanze kuoteshwa ukuu wa Mungu ulio juu ya maisha yetu. Balaamu amekuja kulaani. Unajua amekuja kulaani kabisa. Huyu jamaa alikuwa ni mtaalamu sana. Mpaka anamwambia Balaki, sasa hawa ili tuwalaani vizuri, tujenge na madhabahu. Na katika hiyo madhabahu tuweke sadaka juu ya kila madhabahu, dume ng'ombe mmoja na dume kondoo mmoja. Wakatengeneza madhabahu 7 ili laana iwaguse. Sikia, kuna watu wataenda kwa Kalumanzira ili wakulaani. Kama utasimama na imani, laana zao hazitakufanya chochote. Na kama kuna mtu yeyote aliwahi kuyaroga maisha yako, alienda kwa waganga wa kienyeji, imani utakayosimama nayo leo itasambaratisha uchawi. Kuna watu wako hapa wamezaliwa ni wakuu. Leo ukuu wako utaonekana kwa jina la Yesu. Leo heshima yako itaonekana kwa jina la Yesu. Kuna biashara unaifanya, hiyo biashara haitazuiliwa tena. Nasema hivi, utauza mpaka utaishiwa mizigo. Utauza mpaka hautakuwa na vitu vya kuuza tena. Usikia, kabla mzigo haujaingia dukani kwako, sehemu ya biashara, watu watakuwa waishaweka oda kwa jina la Yesu Kristo. Kuna mtu mwenye imani anapokea tayari. Kuna mtu anayeamini anapokea. Kuna mtu anayesikia anapokea. Sikia, watoto na watafuta watakuja wamefuatana double double kama imani imo ndani yako. Na kama uko naamini saa hizi malaika naumba anafanya. Wewe umeteseka sana, huna hata kazi, hata biashara huna. Sikia, wewe utachagua ni lipi la kufanya. Utaamua ni jambo gani la kufanya. Utaamua utatembeaje. Nasema pokea katika jina Rakasapataya. Sikia, unapoanza simama kwa imani, watu watatu watakaa pamoja waanze zungumza kwa ajili yako. Yule mtu watatu katikati yao atachomoka, atasema, mimi namjua jamani, hata kama tunamfanyia yote huyu jamaa kwa hili moja ni mwaminifu kwa kweli, tuachie hapo, tusiendelee tena. Kwa sababu gani? Ndani yako muna nguvu inayobadilisha vitu. Ndani yako muna mamlaka. Nizungumza, imani ni uwezo wa kushinda vita ambavyo haviwezekaniki katika maisha yako. Ni kwamba unapotaka kushinda lazima uamini. Imani inapoingia ndani, kuna mamlaka ya kiungu yanashuka ndani yetu, na haya mamlaka kazi yake ni kusambaa katika ulimwengu, kutafuta ni wapi adui atatokea, ili kuanza kumpinga adui na kuja huku kukuwezesha wewe ili ufikie kusudi la Mungu katika maisha yako. Na ndio maana shetani katika ulimwengu wa sasa anapotaka kuyarudisha maisha ya mwanadamu yote nyuma, huwa anacheza na imani, anaharibu moyo wa ibada. Sikia nikwambie, ibada ndio inaongeza imani katika maisha ya mwanadamu. Sababu kuna muda, kuna mtu bila kufika hapa asingeelewa kuhusu imani. Lakini kwa sababu upo hapa unaelewa ni kitu gani kinaitwa nini. Bwana Yesu asifiwe. Unajua ibada inaongeza imani kwa sababu gani? Kuna muda unaweza ukaomba Hauna fedha, hauna nini, matatizo ni magumu. Ukaomba, ukipata tu mpenyo wa kuingia kwenye maombi ya mtiririko dakika 5, unajikutaga kuna kitu kimejengeka ndani from nowhere. Hujasikia kwa mtu yeyote, hujafarijiwa na mtu yeyote. Unasikia kuna mamlaka fulani. Hata jambo ni gumu, unajikuta unaanza kulitamka, kulitamka. Wakati huo mbingu iko nafanya kazi. Wakati huo mamlaka inaanza fanya kazi. Sikia, maombi yanaongeza imani, nikwambie ukweli. Ukikaa kwenye maombi muda mrefu lazima imani itaongezeka. Na unapokaa kwenye maombi muda mrefu miujiza inaanza tokea. Haitokei kwa sababu uliomba muda mrefu, yanatokea kwa sababu baada ya kuomba muda mrefu imani ikaingia, imani ikaanza zalisha miujiza. Bwana Yesu asifiwe. Shangilia Bwana Yesu kwa makofi mazuri. Sema Bwana Yesu, niongezee imani. Sema Bwana Yesu, niongezee imani katika jina la Yesu. Sasa mtoto wa Mungu, nisikie vizuri. Wewe hapo ulipo, kuanzia sasa, amua unataka uishi kivipi. Amua ule uhakika ndani yako. Amua mamlaka ndani yako. Amua ni kipi unajua wewe unaweza kuamua utaanza kuishi kivipi. Sikia nikwambie, yule mwanamke yeye alifanyaje? Si walimjua watu wengi, lakini akaamua akasema, nitakapogusa pindo la vazi, msiba utafanya nini? Utafanya nini? Msiba wa yule mama ilikuwa ni kutokwa na damu. Lakini we msiba wako ni nini? Wewe tatizo lako liko wapi? Bwana Yesu asifiwe. Unajua Yesu wakati alipokutana na yule mtu aliyekuwa ameugua miaka 38, Yesu alitambua kwamba tatizo hili amekuwa nalo muda mrefu. Lakini Yesu akamuuliza, wataka kuwa mzima? Akasema, sina mtu wa kuniweka wapi? Birikani. Unajua unaweza ukakosa watu ukiwa na imani una mtu. Watu wanaweza wakakuacha wakakukimbia. Tafuta kumwamini Mungu. Utakapomwamini Mungu, watu watakuja tu. Maana imani itakapoanza zalisha miujiza, kuna watu watakutafuta bila wewe kuwatafuta. Mtoto wa Mungu, utake usipotaka, kwenye maisha yako kuna watu watakupenda, lakini kadri uchumi utakavyozidi kuwa chini wataondoka tu, maana asili yao ni wanadamu. Wewe huwezi kumlazimisha mwanadamu kila siku kuwa karibu yako na haoni mabadiliko yoyote na haoni faida yoyote. Hata angekuwa tajiri ni wewe ni wa chini, kuna siku atataka aone faida kutoka kwako. Na ndio maana hata Mungu katika kutubariki, kuna wakati Mungu hata kama anatufanyia ule wepesi hatujamini, kuna wakati Mungu anatuhitaji kwanza sasa nasi tuamini, afu aachilie vitu katika maisha yetu. Ni kwamba imani ni mkono unaogusa katika hazina ya mbinguni na kuleta hapa duniani na kumfanya mwanadamu aanze ishi miujiza ambayo haikutakiwa kuishi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sikia, kuna vitu hautaviishi bila kuwa na imani. Biblia inasema kutoka Yohana Mbatizaji mpaka sasa, ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Na wenye nguvu ndio wanaoteka huo ufalme. Hii nguvu inayotajwa hapa ni imani. Kuna vitu vya kiungu hautavigusa bila kuwa na imani. Kwa sababu gani? Huwezi kuomba bila kuwa na imani. Sikia, wewe utaanzaje kumwambia? Wewe unafikiria nguvu inayotajwa ni ile nguvu ya kupigana ngumi? Ni ile nguvu ya kutukanana? Ni ile nguvu ya elimu? Ni nguvu ya imani. Anasema wenye nguvu ndio wanaoteka ufalme wa Mungu. Ina maana nguvu ikipotea hautateka vitu vya ufalme wa Mungu. Na Biblia inasema dhahabu na fedha vyote ni vya nani?
Ina maana ili umiliki dhahabu, ili umiliki fedha, umiliki majumba, lazima uwe na power. Na imani tumezungumza kwamba ni uwezo, ni capacity ya kuweza kufanya vitu ambavyo haviwezekani. Na mbingu inapoanza kufanya kazi, jambo ambalo haliwezekani huwa linawezekana. Sasa wewe utaanzaje kufanya vitu visivyowezekana na huna nguvu? Unatakiwa kuwa na nguvu ili uwe na mkono sasa wa kugusa vitu vya ufalme. Haleluya. Sasa ni wewe sasa kujiangalia ni wapi umepungukiwa. Tunasemaga tu ana, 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 ana. Mungu mtoa mnyonge mavumbini. Kuna wimbo usiuimbe bila kujua aliyeimba alikuwa amemaanisha nini na alitoka wapi. Kila mwaka anaenda Shilo, kila mwaka anaenda Shilo. Lakini siku moja imani ilivyoendelea kukua akasema hapana, naendaga tu Shilo, lakini hii imani ambayo nimeipata siwezi kaa hivi, namwendea Mungu sasa. Tena naenda wapi? Naenda pale pale na kuendaga every day. Naenda kuzungumza na Mungu. Si mwaka kwa mwaka naingia Shilo, lakini sasa naenda kinyume na desturi. Nitakwenda peke yangu. Huyu Mungu atanipa mtoto wa kiume na mimi nitampa huyo mtoto wa kiume awe zabihu mbele yake siku. Hivyo nasikia imani. Wameenda every day, kila siku, hakupata. Lakini alivyorudi madhabahuni kwa imani, akakitaja kitu anachokitaka yeye. We bado unasema tu lolote Mungu atakalolifanya nipo tayari. Uko unaomba mtoto, unataka Mungu akupe mtoto gani? Mimi mtoto yoyote atakayekuja nitapokea. Taja. Taja, toa maelezo vizuri. Ukiona mtu anasema baba kwa yeyote, hajakuwa na imani bado. Mtu mwenye imani anasema nataka mtoto wa kiume kwanza, atafuata wa kike. Nataka wa kike kwanza, atafuata wa kiume. Sio unasema nataka mtoto leo wa kiume, alafu ukiota tu vibaya, sijui kama itatokea. Hapana, itatokea. Huo ni upepo tu, unataka kukujaribu kwamba kama wewe una imani. Ukiona ndoto za namna hiyo, amka sema, kuanzia sasa nanyamazisha kila utawala wa giza. Anayesubiria kusudi la Mungu hawezi kupata ndoto za design hii. Anayesubiria ahadi za Mungu kuna ndoto anazotakiwa kuzipata. Hizi sio ndoto za aina yangu, hizi ndoto sio za kwangu. Kuna ndoto zinatakiwa kuwa za kwangu, na hiyo ndoto haitarudi tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wewe mtoto wa Mungu, leo Mungu akufumbue macho ya kiroho. Unajua imani, sikia, imani inaweza ukakufanya usikie neno moja tu na ukalifanyia kazi. Imani inaweza kufanya usikie mara moja kutoka kwa Mungu na ufanye maamuzi. Unajua mtu mwenye imani huwa hatishwi na vitu. Mtu mwenye imani huwa anatishwa na sauti ya Mungu peke yake. Ukiona unaanza kutishwa na maneno ya watu, ukiona unaanza kuogopa watu, imani imeondoka ndani yako. Unajua imani itakaposimama ndani yako, utatazama mbingu, hautawatazamia watu. Msaada utakaotoka kwa Mungu utafunika kiburi cha watu. Mtumishi wa Mungu alikuwa anatufundisha kwamba mfalme wa Ashuru akasema kwamba mamlaka yote ana nini? Ameteka kila. Sasa kuna mtu yuko hapa kitu chake kimetekwa, na Biblia inasema imani ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Hata kama amefukia chini ya mchanga, watafukua wenyewe tu. Hata kama ameweka baharini, watatoa wenyewe tu. Hata kama ameweka milimani, wataleta wenyewe tu. Hata kama wamepeleka, wamezika angani, wamekuweka angani, watatoa tu wenyewe. Kwani hukuona kipindi cha Daniel, ufalme wa Jemu ukaweka ukuta angani, Daniel akaendelea kuomba. Kwa nini Daniel hakuona? Yeye hakuona kwamba amezuia.
Yeye alijua Mungu aliye hai atashusha majibu hapa. Akaendelea kupiga maombi, akaendelea kupiga maombi. Mikaeli naye anashuka, anaambia aha, Gabrieli nenda. Na Biblia inasema na nimekuletea habari. Na sasa Mikaeli amebaki nao huko. Alibaki anafanya nao nini hapo? Alibaki anawashughulikia. Mtu mwenye imani baada ya maombi yake kujibiwa, Mungu huwa anaanza vita kwenye maisha ya adui. Utakapokuwa na imani, majibu yakifika, kilio kitaanza kwenye kambi ya adui. Unanielewa vizuri? Biblia inasemaje? Wanafunzi wanamhojioji Yesu. Yesu anawaambia bado kitambo kidogo mnalia, ulimwengu unacheka. Lakini bado kitambo kidogo mtakuwa mkicheka, ulimwengu atalia. Niliweke sawa. Akawaambia hivi, bado kitambo kidogo nyinyi mwalia, ulimwengu wacheka. Sasa bado kitambo kidogo nyinyi mtakuwa mkicheka, ulimwengu akilia. Ni kwamba kuna kipindi, kuna season uko nayo, ni season ya mawazo, ni season ya kilio. Kila jambo naloligusa haliendi sawa. Jaribu kuamini, uhakika utakuwepo. Wakati furaha itaanza kuja, wale wanaokucheka watakuwa wakilia, wale wanaokudharau watakuwa wakikuheshimu, wale wanaokuona hufai watakuwa wakikupa nafasi. Tatizo hujaamini. Utakapoamini utakuwa na mamlaka ya kuanza kuishi miujiza. Imani itakapoamka ndani yako, utaanza kutawala juu ya vitu ambavyo haukutegemea. Familia yenu, ndugu zako uliosoma nao hawakukutarajia hivyo. Utaanza kutawala juu ya hivyo vitu. Haleluya, haleluya. Ndio maana wakati mmoja Yesu ilitakiwa aombee wanafunzi wake kuongezewa imani. Mungu wangu aliye hai akuongezee imani jioni ya leo, akupe imani kuanzia dakika hii. Sikia, tukiwa na imani hatutatishwa na ulimwengu huu. Wanafunzi walitaka tishwa na ulimwengu. Naeleweka vizuri? Wanafunzi walitaka danganyika na ulimwengu, akamwambia wewe, mateso ya ulimwengu ni ya muda kitambo. Ukiamini mateso ni ya muda kitambo tu. Kuna mtu yuko hapa tatizo lake ni la muda. Zaburi hajasema kwamba nijapokaa katika bonde la mauti. Anasema nijapopita katika bonde la mauti. Hilo tatizo wewe haujaitwa kukaa, wewe ni mpitaji katika hilo jaribu, ni mpitaji katika hiki kipindi. Sikia, kipindi kigumu ulicho nacho ni cha muda, wewe umeitwa ili kupita. Biblia haijatuambia kwamba umeitwa ili kukaa kwenye uvuli wa bonde la mauti. Umeitwa kupita, na anasema sitagharikishwa kamwe. Ni kwamba hicho kipindi hakiwezi kupita na wewe, utakiacha na utavuka. Ndio maana Biblia inatuonyesha kwamba jangwa la Israeli lilikuwa na mwanzo na lilikuwa na mwisho. Ni kwamba Israeli walipita kwenye jangwa, lakini walipofika mwisho wa jangwa hawakunungunika tena kwa jina la Yesu. Sasa leo naongea na mtu ambaye hakuitwa kukaa kwenye bonde la uvuli wa mauti. Naongea na mtu ambaye hakuitwa kukaa kwenye kilio. Naongea na mtu ambaye hakuitwa kukaa kusubiri bila kupata majibu. Kila aliyoko hapa atayapokea majibu yake kwa jina la Yesu. Atapokea kibali chake kwa jina la Yesu. Atapokea neema yake kwa jina. Mungu akubariki sana. Amen. Shangilia kwa makofi.